Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Salatu wassalamu ala habibina wa shafi'ina wa imamina wa qudwatina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Wazee wangu, ndugu zangu, mama zangu, dada zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tumekusanyika alhamdulillah kwa mwaliko rasmi wa ndugu yetu Sheikh Abdallah, Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Tunaomba Mwenyezi Mungu kama alivyotukusanya hapa tukusanye kesho peponi pamoja na kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad. Lakini pia mikusanyiko kama hii ina maana kubwa sana, inatuleta karibu, inatufanya tuzidi mapenzi, kupendana, na ni moja kati ya zile silatul arham ambazo Uislamu umehusia, kuunga koo, kutembeleana ndugu, kualikana. Hivi ni vitu ambavyo vinazidisha upendo katika jamii na hususan ndugu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya ibada yake na kumwabudu yeye na kumfuata Mtume Muhammad, hakuna kitu kikubwa kama kuunga koo. Ndio maana Allah akasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ameamuru Mola wako kwamba usimwabudu isipokuwa yeye, na wazazi wawili wafanyieni wema. Sasa hili la wazazi wawili linaunga mpaka koo yote, ulul arham. Ukaribu wetu na dini yetu utaonekana pale utakapokuwa muamala wetu kwa koo zetu na kuunga kwake koo zetu kuko wazi wazi. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi ajalihi falyasil rahimahu, yeyote atakayetaka kuongezewa na kubarikiwa katika kipato chake na riziki yake, au akitaka kupewa umri mrefu katika maisha, aishi akiwa na afya mzima na umri mrefu, basi Mtume anamwambia falyasil rahimahu. Ni simple mathematics, hesabu ndogo tu, aunge koo yake, aishi vizuri na watu wake, aishi vizuri na mamake na babake na kaka zake na ndugu zake. Ndugu ni watu muhimu sana. Mmoja aliwahi kusema akasema, akhuk akhuk man la akha lahu kadhahibin ila haija bila silah. Yani muangalie vizuri ndugu yako, asiyekuwa na ndugu ni kama mtu anayekwenda vitani bila silaha. Ikiwa huna ndugu, kadhahib ila almaraka walhurub bidun silah, ni hatari. Inna akhaka alhaqa man kana ma'ak wa man yadurru nafsahu liyanfa'ak wa man idha raibu zamani fadhahak shattata fika shamlahu liyajma'ak. Mshairi mmoja aliwahi kusema. Kwa hiyo silatul arham ni kitu muhimu sana. Ukitaka kubarikiwa katika riziki yako na kutawilishwa umri wako, Mtume anasema swala rahimak, unga koo yako. Na maadamu jambo hili ni kubwa la kukata koo, na ukubwa wake Allah amethibitisha laana kwa yule ambaye atalifanya, atakata koo. Naam, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Je, hili ndilo linalotarajiwa kwenu mkifika katika dunia mfanye kiburi na mukate koo zenu? Allah anasema katika suratu Muhammad, ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum, yani hao wenye kukata koo zao ndio waliolaaniwa akawapofua Mwenyezi Mungu macho yao. Tusiwe miongoni mwa hao ndugu zangu. Na maadamu hili ni jambo kubwa, La kuunga koo, thawabu zake ni kubwa na hasara zake ni kubwa. Basi shetani huwa haendi mbali, huwa anacheza hapa, kwa sababu anajua akikupata amekuingiza katika laana, kwa sababu alichukua ahadi kwamba ya Rab, mimi nalaaniwa na wewe, lakini sitokuwa peke yangu. Biizzatika wa bijalalika la amlaanna jahannam. Sasa biizzatika wa bijalalika la ughwiyannahum ajma'in, nitawapoteza wote huko, nitakwenda nitafanya kampeni, sitokwenda motoni peke yangu. Shetani ameapa hivyo. Kwa hiyo kuna vitu huwa anavifanya shetani na kutufanyia sisi tuwe karibu katika kumuasi Allah katika mambo haya na kukata koo. Moja katika vitu ambavyo vinakuwa karibu sana kuharibu udugu ni kudhaniana vibaya, dhana mbaya. Na sio ndugu tu, Waislamu wote sisi ni ndugu. Tunapokaa tukawa tuna dhana mbaya mbaya, ikitokea dhana inakuja dhambi nambari 2 linalosababishwa na dhana, ambalo ni kufanya tajassus na kuchunguzana. Ikitoka dhambi nambari 2 baada ya dhana na tajassus, inakuja dhambi nambari 3 ambayo ni kusengenya. Sasa ndio maana ukienda katika Suratul Hujurat utakuta Mwenyezi Mungu kayataja haya yote matatu pahala pamoja. Kwanza kaanza na dhanna, sema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ijtanibu kathiran min adh-dhann, kaeni mbali sana, ijtanibu, jiepusheni sana mbali na dhanna. Sema inna ba'dha dhanni ithm, kwa sababu baadhi ya dhanna ni madhambi, ni makosa. Alafu amesema nini mbele? Wala tajassasu, kwa sababu man dhanna anataka ku clarify, amedhani kwanza, anataka sasa nihakikishe nilivyodhania ni kweli. Sasa kuhakikisha kwenyewe una tajassus. Wala tajassasu, ukisha clarify kwamba ni kweli, sasa utaanza kusengenya, ni kweli mimi nilijua tu, niliwaambia mimi hivi. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, sio yote yakaja yakaondoshwa. Kwa hiyo dhana ni jambo baya sana, linaharibu udugu, linaharibu urafiki, linaharibu ujirani, linaharibu kila mahusiano kati ya mtu na mfanyakazi wake na mtu na mtu wake wa kazini. Zote haya yanakuja kuvurugwa na kitu kinachoitwa dhanna. Ndio maana akasema Allah ijtanibu, na dhambi likiwa kubwa Allah hutumia neno ijtanibu, kama alivyotumia innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijzun min amali shaitan fajtanibu, rijs min amali shaitan. Hizi zote ni uchafu katika amali ya shaitan, fajtanibu, kaeni mbali sana. Yani kiko kule, jipiteni huku. Na dhanna hivyo hivyo ni rijsun min amali shaitan. Kwa ajili hiyo basi kitu hiki tumeambiwa tukae nacho mbali. Msikilize mtume wako anasema nini? Anasema iyyakum wadhann fa inna dhanna akdhabu alhadith, kaeni mbali sana na kudhaniana dhana mbaya, kwa sababu ni mazungumzo ya uongo yaliyokuwa uongo wake mkubwa sana. Na subhanallah, dhana Waislamu wamekatazwa, wakasema dhunnu bilmu'minina khairan, yani wadhanieni ndugu zenu waumini mambo ya kheri. Hata ndugu yako akiwa amesema neno wewe ukalifahamu vingine. Saidina Umar alikuwa akisema la tadhunnanna min akhika bikalimatin kharajat minhu illa khairan, ndugu yako akisema neno limetoka kutoka mdomoni mwako, basi wewe ihmilha ala khairi mahmal, lipe ta'wil, la'allahu arada kadha, la'allahu arada kadha. Yale mambo ya kheri ndo wewe pengine yeye lengo lake lilikuwa hili, sio hili, sio lile baya tu unalolipeleka wewe. Angalau mpe udhuru, sema iltamis li akhika udhran, mpe udhuru ndugu yako. Ah, bwana, mimi kila nikimwalika harusi haji. Mama fulani nilimwalika harusi zangu tatu hajaja. Mi najua ananiona mi mnyonge, mi maskini, ndio maana hataki kuja kwangu. Mi najua mpaka alikwe na fulani ndio shoga yake. Yani dhana hizo zinatuua sana na kutuvurugia mahusiano katika majumba. Kwa nini usiseme ah, fulani sijamuona harusini kwangu? Itakuwa kuna dharura imetokezea, mpe udhuru. Itakuwa anaumwa, labda mtoto wake yule ana matatizo kidogo, amemzuia.
Huu ndio Uislamu. Huu ndio Uislamu wa kupeana udhuru, wa kudhaniana vizuri kila wakati. Lakini tabia za kudhania dhania sio tabia zetu Waislamu. Ndio Almutanabbi aliwahi kusema katika maneno mazuri akasema, idha saa fi'lu lmar'i saat dhununuhu wa saddaqa ma qad i'tada min tawahumi. Anasema vitendo vya mtu vikiwa vibaya, basi na dhana zake zote huwa zinakuja mbaya mbaya. Yani yeye anafikiria tu kama mtu anaibaiba sana, mwizi mwizi, akimkuta mtu tu kakaa pahala, yule anataka kuiba yule, kwa sababu hiyo ndo kazi yake. Mtu kabeba chupa pengine ndani kati ya mafuta ya taa, anaenda kuwashia kibatari chake, jamani, nimemwona kabeba gongo hapa, kapita hapa. Usidhani vitu kama hivyo. Kwa nini usitafsiri vitu vizuri? Hichi ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Tuwape watu udhuru, tuwadhanie watu vizuri, utatoka katika hii dunia salima alqalb. Imam Shafi anasema idha aradta an tahya saliman min aladha wa hadhuka mawfurun wa irduka sayyinun lisanuka la tadhkur bihi awrata mri'in fakulluka awrat walinnasi alsunu wa ainuka in abdat ilayka masawiyan fasunha wa qul ya ainu linnasi ayunu waashir bima'rufin wasamih man i'tada wafariq walakin billati hiya ahsanu. Yani uchunge ulimi wako, usiseme seme ovyo, usidhanie dhanie, kwani hakuna zuri la kuchukua mpaka ufikirie baya. Hilo moja. Jambo la pili, ndugu zangu, sisi tunapata mitihani na misukosuko katika jamii yetu, ndugu jamaa, marafiki, tunaondokewa na watu wetu, wapenzi wetu. Tufahamu kwamba hii ni sunna ya maisha. Anasema maisha yoyote lazima kutatokea mambo manane. Naam, thamaniyatun tajri ala nnasi kulluhum, tajri ala nnasi kullihim wala budda lilmar'i an yalqa thamaniya sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun usrun wa yusrun thumma suqmun wa afiya. Haya mambo yanatupitia sote. Kuna kuhuzunika katika maisha, kuna kufurahika, na hakuna mtu amehuzunika miaka yote mpaka anakufa. Lazima kutabadilika, huzuni itakuja, itaondoka, itakuja furaha, na mara nyingine furaha inaondoka, inakuja huzuni. Ndio hiyo sururun wa huzn wajtima'un wa furqa. Kuna kuwa pamoja, kuna kufarikiana, kuna kuwa pamoja, kuna kutokuwa pamoja. Kuna wakati upo naye mwenzako, wenzako, ndugu zako, kuna wakati mnakuwa mna separate. Yote haya ni maisha. Mkiwa pamoja usianeni mazuri, mkiwa mbali mbali ombeaneni dua. Wajtima'un wa furqa, usrun wa yusrun. Kuna wakati hali inakuwa nyepesi, mambo yanakuwa mazuri, lakini kuna wakati nanga zinapaa na mambo yanakuwa mazito. Kukiwa uzito subiri, kukiwa wepesi shukuru, na wewe uwe mwepesi na wewe kuwafanya watu wengine mambo yao yakawa mepesi. Idha jadat alaika dunya fajud biha ala nnasi wa'lam bi annaha tataqallabu. Anasema dunia ikiwa nzuri kwako ifanye iwe nzuri kwa wengine, natambua kwamba dunia inazunguka inazunguka. Naam. Kwa hiyo sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun usrun wa yusrun thumma suqmun wa afiya. Hivi vyote vinaandamana, kuna kuumwa, kuna kupona, kuna maradhi, kuna siha. Hii ni dunia. Kwa hiyo siku ukiondokewa na mpenzi wako, mtu wako wa karibu, basi sunna yetu sisi kama Waislamu, alladhina idha asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hiyo ndio tumefundishwa na mtume wetu. Alainu tadma walqalbu yahzan wala naqulu illa ma yuhibbuhu Allahu wa yardah. Moyo unahuzunika, jicho linatoa machozi, ruhusa kuhuzunika, kulia. Naam, kama mtu analia wakati wa misiba na nini, alie. Mtu Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anasema Allah hakuadhibu kwa kulia, lakini atakuadhibu kwa mdomo huu, kwa kuomboleza. Mtume anasema mimi niko mbali an-niyaha man shaqqa aljuyuba wa daraba alkhududa wa daa bidawa aljahiliya. Na ndugu zetu, dada zetu ndio wanafanya sana wakati wa misiba. Mtume anasema yeye yuko mbali sana na mwanamke mwenye kujipiga makofi wakati wa msiba, mwenye kuchana nguo. Sisi huwa tunashuhudia jeneza linapotoka au mtu anapokuwa anaenda kuzikwa, akina mama wanajitupa kwenye majanaza, Ndo wanayazuia, mwacheni, mwacheni babangu, msimpeleke. Imekuwa kama manake anaanza kuleta vitu vya ajabu ajabu katika masaib. Sabru inda sadmati lula, sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, muombee maghfira. Sio unamzuia asiende kuzikwa, unataka kukaa naye hapo, ifanyike kitu gani? Kwa hiyo Uislamu kuna culture yetu, kuna mafunzo yetu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tuyafuate. Lakini pia haya matatizo tunayopata na misiba tunayopata na misukosuko tunayopata katika maisha pia ni kafara ya kusamehewa makosa yetu. Mtume anasema ma yusibu lmuslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala ghammin wala hazanin wala adha hatta shauka yushakuha illa kaffara Allahu biha min sayiatiha au min khatayaha. Hakuna linalomsibu Muislamu hamu, yani kuwa na hamu ya jambo, je, litakuwa haliwi, ile pia inakuwa kama adhabu, au ghamu, majekejeke, yani moyo kuwa una ghamu, ghumum zimekupata, au huzuni au maradhi. Mtume anasema nasab, taab, wasab, almaradu almulazim, kama sukari, kansa, maradhi yale unao unaendelea nayo. Mtume anakuambia hata hayo yakikusibu, au adha au udhia, watu wanakuudhi, au mambo yoyote yale mengine ya makero, mpaka hata mwiba unaokuchoma, msumari ukakuchoma, ikawa unasubiri, itakuwa ni sababu ya kusamehewa makosa yako na madhambi yako. Siku moja aliingia Mtume katika nyumba ya mama mmoja anaitwa Ummu Saib, akamwona anatetemeka, akamuuliza malaki ya Ummu Saib? Ummu Saib anatetemeka, malaki tuzafzafina ya Ummu Saib? Akamwambia alhumma ya Rasulallah, la barakallahu fiha, homa ya Rasulallah, Mungu asiitie baraka homa hiyo, yani anaitukana homa. Mtume akamwambia ya Umma Saib, la tasubbi lhumma fa innaha tadhhabu bikhataya bani Adam, usiitukane homa, homa itaondoka na madhambi ya wenye kuwa na homa. Ndio maana akimkagua mgonjwa Mtume alikuwa akisema la bas tahurun insha Allah, unatahirishwa wewe, unaondoshewa majanga na madhambi. Kwa hiyo tukubali mitihani, tuipokee vizuri, tuishi vizuri, inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Mwenyezi Mungu ambariki aliyetualika, na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu kwa kusema akala taamakum alabrar sallat alaykum malaikatu alakhyar allahumma at'im man at'amana wasqi man saqana wabarik lahu fi ahlihi wa auladihi wa malihi. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadha ash-shahr al-mubarak wa fi hadhihi as-sa'ati wa la'allaha sa'ata al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina. Allahumma farrij hamma al-mahmumin wa nafis karba al-makrubin waqdi daynan 'anil madinin washfi mardana wa marda al-muslimin warham mautana wa mautahum ya rabbal alamin bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum. Ahsan, barakallahu fik. Shukran Sheikh Saad.
Barakallahu fik.
Yes.